Hatujaonana mwezi, nikimwona shingoni ana love bite. Ilikuwa mimi nilikuwa nampenda nimpe pesa basi, ameshatoa mimba yangu nusu tu ya kizazi. Wakishamwaga pesa mwenzangu anamwaga lazi, na kunywa pombe la mawazo hayaishi kichwani.
Karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Leo tutakuwa na bonge moja la interview na mwanangu wa kuitwa Yuzzomwamba, yule jamaa aliyechukua tuzo za Bongo Star Search mwaka 2021, mwana hip hop huyu. This time around amefanya ngoma kibao, tukaona itakuwa poa sana akizitambulisha kwenye kipindi chetu cha Kijanja, na hii ni exclusive interview na Yuzzomwamba.
Kwa majina anaitwa Yusufu Niza Meviwa. Mimi nimezaliwa Makambako, Njombe, hapo zamani ilikuwa ni Iringa. Mimi muziki nimeanzia nikiwa nyumbani na nimeanza kuimba since na miaka 5. Ya, nilianza kuimba kanisani. Unajua mimi familia yangu ya dini,
Mm.
babangu mchungaji, mamangu mwenyewe pia ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba zangu kanisani. Hata sielewi shetani alinichukuaje.
Kwamba kuingia kwenye mziki wa hip hop unaamini kwamba ni shetani alikuchukua?
Hayo ni mambo ya shetani mzee, tunayafanya tu.
Lakini wazazi walikuruhusu wewe kuweza kufanya mziki au imekuwa?
Yeah, at the end of time ikawa no doubt lazima tu nifanye.
Yeah. Watu wengi wamemfahamu Yuzzomwamba kupitia tuzo za Bongo Star Search. Je, ilikuwaje hadi ukashiriki tuzo hizo?
And naweza nikasema ni ile tu spirit ambayo nilijiwekea, lakini pia watu ambao nipo nao karibu pia walielekeza, mdogo wetu nenda nenda nenda. Kuna mabrother zangu kipindi hicho walikuwa wanavimba sana, na mimi ili nitoboe na mambo yaende sawa, so wakanivuta mpaka nikaenda kushiriki, japo kuna zile bwana Bongo sasa chi mtu hip hop hawezi kushinda kilikwenda, lakini ikawa tofauti, mimi nikaenda.
Mm. Na kwa hiyo pia ulishauriwa na watu.
Of course no.
Okay, na ulipitia changamoto gani wakati unashiriki tuzo?
Kuna kukatishana tamaa, najua kipato nilikuwa sina,
Mm.
ya nilikuwa sina yani kutoka tu kwenye magetoni mpaka kwenda kufuata eneo ambalo hiyo BSS ilikuwepo, mwanangu, kulikuwa kuna kinauli kama cha 3,000, kupata buku tu ilikuwa mtihani. Sasa hicho cha 3,000 yani siku ilikuwa nikasheshe sana, piga tu msozi, yani mambo yalikuwa mengi.
Na ilikuwa
Pia hata naingia kwenye mashindano pia nilikuwa chuo, kwa hiyo yani ka shida yani hapa ucontrol chuo, ucontrol mashindano, yani
na mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye tuzo za BSS?
nimepata platform kubwa tu, nimekuwa mtu mkubwa kupitia BSS, watu wananijua, muziki yangu inaenda far, napata hela, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapo kwa kweli have no doubt muziki umenisaidia, kuna mahali umenifikisha pakubwa sana.
Okay. Tuje kwenye nyimbo zako hizi mbili ambazo umezitoa hivi karibuni, nikianza na nyimbo Interview na Malaya pamoja na Mwalimu wa Field. Nyimbo hizi zipo katika mfumo wa story. Nachotaka kujua ni kwamba story hizi ni story halisi za watu fulani au ni ubunifu wako binafsi?
Yaani hizo ni story ambazo zipo kwenye mitaa, story ambazo tuna base kwenye maisha yetu haya kila siku, story ambazo zipo mtaani huku tunaishi nazo. Yaani kuna watu tunaishi nao wanapitia changamoto kama hizo za umalaya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikipata story ya mtu na switch mpaka naileta kwenye muziki.
Okay. Yeah, wasanii wengi sana sasa hivi wanafanya nyimbo za mfumo wa story. Tunaona Kontawa anafanya nyimbo za mfumo wa story, tunaona Disaster, tunaona Rapture pia. Kuna siri gani kwenye nyimbo hizi?
Nafikiri ni content. Content ndio kitu ambacho kinabeba sana hii muziki yetu ya story. So sisi tuna base sana na content.
Okay.
Yaani nenda mbele rudi nyuma, but content ni kitu cha muhimu sana katika hii muziki yetu.
Sio muda wote lazima tuimbe mapenzi tu.
No, sio lazima.
Okay. Changamoto zipi ulipitia mpaka nyimbo hizi kukamilika?
Changamoto mwanangu nyingi, kuna mambo ya budget. Budget unajua tena.
Mm.
Unajua mimi ni msanii ambaye na focus kwenye muziki wangu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo hapo kuna namna ambavyo unajijenga, unajipromote katika hali ambayo kidogo inafanya vitu vingine vinakuwa vigumu kuvipata na hivi, lakini it doesn't matter.
Mm.
Mimi ninapambana.
Okay. Na katika muziki wako pia una management au unafanya mwenyewe au ipoje hii? Huenda kuna watu wanataka kumanage kama una management au ipoje hii?
Mimi ndo meneja, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo promoter, mimi ndo dalali, yani mimi ndo kila kitu hapo kati. Mimi sitaki mtu kuni manage.
Nataka mtu tufanye biashara, kwa sababu kumanage mtu ni sawa kama unamtunza.
Mm.
Mimi sitaki kutunzwa, mimi nataka mtu ambaye anakuja tufanye biashara. Mimi sinaingiza hela, akija yeye anaongeza value, tuingize hela pamoja.
Mm. Ni changamoto zipi ambazo ulipitia mpaka kukamilika kwa hizi nyimbo mbili?
Ya, hapo kuna issue ya kwanza kabisa, unajua mambo ya budget, lakini pia kuna ma place. Unajua mpaka eneo hilo ambalo nili tumefanyia interview ya Malaya ilikuwa ni kasheshe sana mpaka tukafanya. Kuna namna ambavyo kitu unaweza kufanya kwa mtu mkakubaliana, lakini mwisho wa siku mambo yanakuja yanabadilika. So kuna vitu kama hivyo vilinitokea wakati naandaa hizi kazi zangu zote mbili. Kwa studio hamna shida, studio sikupata shida, ila shida hasa kwenye kushoot sasa.
Ah,
Hata kama kushoot hii Malaya hii, shida sana. Demu mwenyewe ambaye tulikuwa tunamwandaa yule Malaya ilikuwa ni kasheshe kuja kumpata. Huyo mwenyewe alicheza hapo Malaya ni mwanangu tu, akaniambia wewe Yuzo, wewe unahangaika kupata demu wa kuwa malaya, mimi anakuja pale.
Mm.
Tunafanya kazi, nashangaa mtoto ana kipaji huyo, yani juu chini chini juu. Akasema mwamba si ndio huyo.
Ah, okay, maana huyo binti hata watu pia wanaweza wakamtumia kama video vixen.
Sawa, unaweza akamtumia, maana ni mtu makini sana, mimi namkubali of course.
Kwa maana kwenye nyimbo zako nyingine unaweza tukamuona kama video vixen pia.
Of course mnaweza mkamuona, unajua lazima uonekane mtoto ana kipaji, kwa hiyo sisi tukaache.
Yeah. Hongera sana pia, kazi zako unaona zimeenda vizuri sana. Ukiangalia nyimbo ya Mwalimu wa Field impita tu siku moja zimefikisha watu zaidi ya 9,100 hivi. Hongera sana.
Nashukuru ndugu yangu, ni jitihada, pia ni support ya watu, lakini pia ni kwa sababu tunatoa vitu vizuri, lakini kwa tunatoa vitu vya kawaida, unajua ngumu sana watu ku appreciate.
Mm. Okay, basi zitambulishe nyimbo zako zote mbili, tukianza na studio production, imefanya studio gani na producer?
Bwana, mizigo hiyo hapo. Ukiangalia Malaya huo, ndugu zangu, interview na Malaya ni production ya mdogo wangu anaitwa Phrase. Phrase hiyo studio yetu sisi tunayo home kabisa, production ya kwetu tunaandaa, producer ni mdogo wangu, mimi tu niko pale kama assistant, tunafanya kazi anytime. Kwa hiyo hiyo ni production ya kwetu hiyo nani ya Malaya. Na hiyo ngoma ya pili Mwalimu wa Field, hiyo ni production ya kwake Bad Number. Kipindi hicho nilikuwa nipo kwa Mtitu, ilikuwa ni Mtitu Records. So Mtitu Records producer kama Bad Number chini ya manager Mtitu, kwa hiyo kazi ndio tuliifanya hivyo.
Ah, okay. Lakini pia mawasiliano yako kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje na kwenye digital platform?
Bwana, mawasiliano yangu kwenye digital platform ni Yuzo ZZO Mwamba.
Haina noma. Basi ongea na mashabiki zako, lakini pia waahidi nini mashabiki zako na shukrani pia.
Bwana, kwa mashabiki zangu kwanza nashukuru sana kwa support na nguvu ambayo mmekuwa mnanionyesha. Sio kitu rahisi, lakini na imani Mungu anafungua njia, anafungua milango. Na siku zote mimi ni mtu ambaye nimeshasema kwamba mimi nitadeliver mpaka pale ambapo wenyewe watasema sasa Yuzo basi sasa nipokee day after day. Mimi niko kudeliver, sina surprise. Mimi ni ngoma, ni ngoma juu ya ngoma. Within a week, tegemea ndani ya wiki moja utakutana hata na ngoma mbili, usishangae. Hata tatu usishangae. Hata nne usishangae.
Mm.
Huyo ndo mimi. Mimi nafanya vitu nikiwa niko very strict. So nafanya karibuni sana guys.
Ah, okay. Lakini pia hizi ngoma uniambie, hizi ngoma mbili umerekodi usiku. Kuna siri gani ya kurekodi usiku mzee?
Yaani ukirekodi, maana ya kurekodi ngoma usiku, maana kunakuwa kuna utulivu wa aina mbili. Kwanza kuna utulivu wa maeneo, yaani baa zimefungwa nini, kumefungwa, kupo kimya, lakini pia utulivu wa akili. Usiku ndio muda ambao vichwa vingi vinakuwa vinataka vipumzike. Kwa hiyo kichwa kinapotaka kipumzike, ukakiamsha, unapata kitu ambacho unakitaka tena kwa wakati